Refresh.
Na kupitia video ya TAGIUBAVU by BILLNASS, ukiitazama kwa umakini kuna mtoto ambaye anaonekana mwenye ulemavu wa ngozi. Jina la huyu mtoto ni Princess na anaishi Afrika Kusini. Well, straight up kutoka Johannesburg, South Africa, Refresh ilipata nafasi ya kuzungumza na baba mzazi wa mtoto huyo ambaye alitueleza mengi, as in mtoto wake alihusika vipi kuonekana kwenye video hiyo, ukaribu na BILLNASS upo vipi.
BILLNASS ni aliomba first step wakati Princess bado hajulikana. Aliniambia anamuomba Princess awe mdogo wangu wa dhati kabisa, mdogo wangu wa yale ambaye nitakuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa mafanikio yake. Nikamwambia sawa. BILLNASS katoa ngoma ya kwanza, ngoma ya pili. Ananiambia nakumbuka ahadi ambayo niliahidi kwa Princess, nitakuwa naye bega kwa bega. Nikamwambia katika moja ya ahadi ulikuwa umeahidi nini? Alizungumza kwamba yeye mwenyewe kwa mdomo wake atamlipia school fees ya mwaka mmoja Princess. Nikamwambia siku moja ukiwa tayari utafanya hivyo. Mpaka sasa hajafanya, lakini najua atafanya siku ikitimia. Lakini alinipigia simu nikiwa niko South Africa na akaniambia, bro, namuomba Princess kwenye video yangu ya TAGIUBAVU. Nikamwambia kwa nini umemfikiria Princess? Akaniambia Princess bado na deni lake kubwa sana na sijalilipa, naomba nianze kulipa deni la Princess. Nikamwambia it's okay. Princess nimekupa kwa sababu ni wa kwako.
Na je, kuna malipo yoyote aliyoyapata mtoto wake baada ya kuapia kwenye video ya TAGIUBAVU by BILLNASS au vipi? On Refresh, baba mzazi wa mtoto Princess opens up.
Hapana, hajatoa pesa yoyote na wala sijamtoza mimi pesa yoyote, kwa sababu Princess yuko kwa sababu ya kuifahamisha jamii kwamba wanaweza, watu wenye mfananio kama wa kwake wanaweza, na watoto pia wanaweza. Kwa hiyo na imani BILLNASS ni moja ya sehemu ya kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wengine kwamba anaweza. Kwa hiyo sikuiweka kama kwenye charges, na wala sijawahi kulala nikaota nikasema nije kufanya charges. Yeah.
So kama tulivyosikia, Princess ni mtoto ambaye BILLNASS ametokea kumwelewa sana na anamuona kama mdogo wake. But also anatamani siku aje kumtake care kama kumsomesha na kumsaidia kwenye kutimiza ndoto zake and all that. Now on the other side, tunaye BILLNASS on Refresh akitueleza why Princess, nini kilichomsukuma mpaka kuona umuhimu wa kuwa karibu na mtoto huyu and also future plans zimekaa vipi. Msikilize BILLNASS huyo hapa akitueleza undani juu ya issue hii hapa.
Kwanza nilikuwa na idea hiyo ya kufanya na mtoto ambaye yuko tofauti na watoto wengine, kwa sababu aim yangu ni kuwa inspire watu wengine kutojiona tofauti na watu wengine, kuona kila kitu kinawezekana na sio lazima uzaliwe kwenye familia bora zaidi ili kufanya vitu bora. Unaweza kuzaliwa familia yote. Kwa sababu nilikuwa nataka kitu cha tofauti ambacho kitamfanya mtoto apende akiona, at the same time awe inspired. Ndio wazo lilikuja kama hivyo. Then nikawa na contact na watu, nikakumbuka na rafiki yangu, yule ni mtoto wa rafiki yangu anaitwa Nicholas Malis, yuko South Africa, lakini yule ni mtoto wake. So niliongea naye akiwa kule, akaniambia basi utawasiliana na mama yake, then wakaniconnect na auntie yake, nikampata. Nashukuru familia yao walitoa ushirikiano mzuri na lengo pia lilitimia, alipendezesha video. Hiyo tulizungumza mimi na yeye personal, nikamwambia nitaweza kufanya hivi, sio kwa sababu ya yeye kutokea kwenye video, ila ni sababu ya kuguswa na vitu vingine. Kwa hiyo na uzuri na yeye pia huwa tunawasiliana, so hatukuwa in touch sana kwa sababu yeye amesafiri na nini nini. Kusema kweli sikutimiza hilo, lakini bado liko kwenye ahadi na nadhiri yangu, kwa sababu niliongea naye kwamba nitasaidia sehemu fulani ya nini yake ya masomo.
Refresh.